Yeah, of course, muktadha wa mambo ya kisiasa katika nyanja za kitaifa na kimataifa zinashikiliwa sana na msingi wa utawala bora, ambao utawala huo unakuwa umezingatia misingi ya sheria, katiba, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo imehalalishwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano au ya taifa lolote lile ambalo lina exist katika mifumo hii ya kisiasa ya demokrasia. Unapoongelea uwepo wa demokrasia katika mfumo wa siasa ya vyama vingi, unaongelea mfumo ambao ni mfumo ambao ni huru, mfumo ambao ni independent na mfumo ambao una associate vitu vya kitaifa na kimataifa, yani I mean international treaties. Sasa ukiangalia siasa ya Tanzania generally kuanzia 2015 general election 2020 na huku tunakuelekea, tuangalie 2020 mazingira ya siasa na mazingira ya wanasiasa mbalimbali wa vyama vya upinzani kukimbia nchi na kupata hifadhi katika mataifa mbalimbali. Tukiangalia kwa upande wa Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kuondoka kwake taifa hili kulikuwa na mazingira gani na kulikuwa na misingi gani ya yeye kuondoka? Mfano ukiangalia mazingira ya yeye kutoka mpaka kufika airport, alifika chini ya immunity ya balozi. Unaweza ukaona kwamba labda isingekuwepo ile immunity asingepata nafasi ya yeye kutoka nje ya nchi. Lakini pia ishu kubwa ya Mheshimiwa Lissu kutafuta namna ya kurescue au kunusuru ya maisha yake, ishu kubwa ilikuwa ni swala la uhai wake na usalama wake, ambalo amekuwa akiongea mara kwa mara wakati akiomba kurudi ndani ya taifa lake. Kwa hiyo unaweza ukaona mazingira yale ya usalama tu, usalama wake binafsi baada ya uchaguzi ilikuwa ni changamoto na ilimsababisha akakimbia nchi. Na si yeye tu, kuna baadhi wengine wapo akina Wenje, akina Mheshimiwa Godbless Lema nao wamekimbia, na kutoka kwao nje pia unaona ilikuwa changamoto wakati Godbless Lema anapita kule mpakani migration walimpa changamoto fulani fulani, mpaka akafika kule Kenya na akapata hifadhi kule Canada. Unaweza ukaona kwamba mazingira bado yalikuwa ni magumu na yalikuwa si rafiki sana kwa hivi vyama na wanachama wa vyama vya upinzani especially chama cha Chadema. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hata kuondoka kwao ilikuwa ni issue ya uhai. Sasa issue ya uhai ni muhimu, usalama wao, familia zao, ukiangalia hata waliobakia nchini, changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Viongozi wengi wa Chadema walifungwa, viongozi wengi wa Chadema hadi leo hii tunavyoongea kuna wengine bado wako magerezani, na kuna wengine walihukumiwa miaka 30, wengine walihukumiwa vifungo vya maisha kwa sababu tu ya ule uchaguzi. Tunaona wengine leo wamekata rufaa, mahakama kuu imewaachia, wamekuwa ni watu huru, lakini chanzo kikubwa kilikuwa ni hii siasa ambayo in my view naona kwamba bado hatujafanya mazingira mazuri ya kufanya siasa ndani ya taifa letu. Kwa msingi huo basi bado tunaendelea kuwa na sheria ambazo bado ni dhaifu, zinazoruhusu mamlaka kuvunja misingi bora ya sheria. Kambaki kwa swala la Tundu Lissu kusema atarejea na nadhani tarehe 25 Januari, kwa mujibu wa sosi ya vyombo vya Chadema, ni kwamba ametoa taarifa kurejea kutokana na kuhakikishiwa mazingira na kuruhusiwa kwa mazingira ya kufanya siasa, yani kurudisha hii mikutano ya hadhara ya siasa. Niongelee kipengele hicho kwamba je, Mheshimiwa Lissu na wenzake ambao wameamua kurudi wameridhika na mazingira haya ambayo leo hii Mheshimiwa Rais amesema yako salama kwa ajili yao, na kama kulikuwa kuna shida au udhaifu katika misingi fulani ya ulinzi au misingi ya sheria, je, kuna marekebisho yoyote ambayo wameridhika nayo mpaka wao waamue kuja, na wanapokuja wanakuja na impact gani ambayo Yatabadilisha mazingira yale ambayo yaliwafanya wakimbie, waje watengeneze mazingira mazuri ya wao kutokukimbia. Na ndio maana nasema stili bado udhaifu ule ambao ulifanyika mpaka wao kukimbia, kama bado una exist, ujio wao uje kuwa ni ujio mpya, ujio wa kufanya haya mambo yasijirudie, kwa sababu leo kuna Tundu Lissu, leo kuna Godbless Lema, leo kuna Wenje, kesho watakuja wanasiasa vijana wapya wa chama hiki cha demokrasia ambao hili jambo pia linaweza likawakuta. Sasa msingi ni upi? Msingi ni kwamba ujio wao hata kama mazingira yameboreshwa kwa asilimia kadhaa, wanapokuja ndani ya taifa, rai yangu ni kwamba waje wapigane na wapambane kuhakikisha mazingira yale yaliyowasababisha wao wakakimbia, mazingira ambayo yalisababisha wao wakashindwa kuexist kwenye taifa lao, taifa ambalo ni native, taifa ambalo wamezaliwa, taifa ambalo maisha yao yote na ndugu zao wote wako hapa, yasijirudie na yasitokee kwa wanasiasa wengine ambao ni wako katika upande wa pili ambao ni opposition side. Kwa hiyo msingi huo unanifanya mimi nifikirie kwamba je, kuna marekebisho yoyote ya sheria ambazo zitawalinda hawa wanachama wa vyama vya upinzani? Je, kuna miongozo ambayo imetolewa mizuri ya kuwalinda hawa wanachama wa vyama vya upinzani? Nafikiria katika muktadha huo. Lakini pia mbali na hapo, nije kwenye swala la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni declare interest kwa kumpongeza kwa angalau kujaribu kutengeneza mazingira mazuri ya siasa, kwa sababu yeye asingefanya hivyo hata ujio wa hawa viongozi wa Chadema pia wasingekuja. Lakini hii inanipa picha gani? Kwamba hizi regime tuzitengenezee mifumo kwamba mambo yakiwepo kisheria basi yawepo kisheria, na isitokee mtu yeyote yule mwenye mamlaka wa kuvunja utaratibu ambao tumewekewa au ambao tumejiwekea kama taifa kuweza kufanya siasa zetu na mambo mengine yote kwa miongozo ya nchi, kwa sababu tunaamini na mimi naamini pia kwamba nchi yetu ipo katika misingi ya sheria na katiba, na tumejengwa hivyo kwamba tuishi kwa miongozo hiyo ya katiba na sheria. Na ukisoma hata ile ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza, kila mtu ana haki ya kutii sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijamu exclude president wala kiongozi yoyote yule, kwamba wote tuna wajibu wa kuhakikisha sheria za jamhuri tunazitii. Kwa hiyo kwa msingi huo basi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hiyo hatua angalau ya kujaribu kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwa vyama vyote vya siasa ndani ya taifa. Japo najua kwa upande mmoja au mwingine kuna watu ambao walikuwa hawahitaji hii mikutano kuwepo kwa sababu ya maslahi yao binafsi, kwa sababu ya mifumo yao ambayo wameitengeneza kwa ajili ya kufanya mambo yao ya kisiasa na mambo yao mengine. Kuna wengine ambao hawahitaji kabisa kusikia hii misingi iliyopo ambayo mheshimiwa ameiweka kwamba labda itakwenda kudestroy katika majimbo yao, interest zao, uwepo wa hawa wanasiasa ambao tunaamini kwa namna moja au nyingine ni wanasiasa machachari kabisa, watakwenda kuwasumbua ndani ya majimbo. Na tunaelewa baadhi ya uwezo hafifu wa wabunge wa regime hii na namna ambavyo wamepita katika majimbo yao. Unaweza ukaona uchaguzi wa 2020 kuna watu walipita bila kupingwa, kuna watu wamepita katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana kwa upinzani kuweza kupenya. Kwa hiyo kwa msingi huu maamuzi ya Mheshimiwa Rais tunasema kwamba ni administrative decision, ni maamuzi ya kiutawala ambayo kimsingi maamuzi hayo yanatakiwa yazingatie misingi ya sheria. Lakini tuje kwenye zuio. Zuio lenyewe msingi wake wa zuio ulikuwa ni upi? Ni msingi ambao zuio lilikuwa ni zuio ambalo si halali, yani ile legality ya ile zuio haikuwepo, lakini kwa kuna ile legitimacy, ule uhalali kwamba presidential declaration. Lakini pia presidential declaration ina criteria ya president kudeclare nini kifanyike for the sake of the nation. Lakini msingi ule Unakuja kutuonesha ni namna gani kwamba taifa letu pia linahitaji mabadiliko ya mifumo ya kisheria, kwamba kila kiongozi atakayepewa mamlaka aiheshimu sheria na ailinde sheria, na ikitokea kuna jambo limetokea baya, basi kuna consequence. Na ndio maana nasema pia ninalaumu watu mbalimbali ndani ya taifa hili, ninawalaumu wanasiasa, ninawalaumu wanaharakati, ninawalaumu wanasheria kwamba tangu jambo hili limepigwa marufuku la mikutano, hakuna mwanasiasa yoyote ambaye kaenda mahakamani kutafuta tafasiri ya sheria. Hakuna mwanasheria yoyote ambao kimsingi wao ndio wataalamu wa haya mambo aliyefanya hivi, lakini pia hakuna mwanaharakati yoyote yule ambaye angalau amejaribu kufanya attempt katika legal procedure kutafuta uhalali wa uwepo wa mikutano au usiokuwepo. Lakini kimsingi kwamba tushukuru kwamba Mheshimiwa Rais ametengua lile katazo ambalo pia lilikuwa si katazo halali la kisheria. Kwa hiyo ilikuwa ni katazo ambalo ni katazo haramu, lakini kwa sababu ya mifumo ambayo hatujaitengeneza, hatujairekebisha ikae mifumo mizuri kwamba kila Mtanzania aziheshimu hizi sheria, na sheria hizi zinapowekwa zimbane kila mtu kuzizisiwe kwa ajili ya upande fulani. Yani kila mtu yoyote yule ambaye ni Mtanzania wa nchi hii, sheria hizi zimuhusu. Kwa hiyo kwa msingi huo ni declare kwamba wanakuja viongozi wa Chadema wanapokuja ndani ya taifa hili kuungana na wenzao, wa organize, watengeneze mfumo mzuri ambao hautawarudisha tulikotoka. Lakini pia wanaharakati wote, pia nitoe rai, wanaharakati wote wapenda demokrasia waungane kwa pamoja kutengeneza mifumo itakayobana serikali iweke vitu vizuri ambapo mambo haya yasije yakajirudia, kutengeneza taifa lenye msingi mzuri wa demokrasia, msingi mzuri wa sheria, ambao itakuwa ni taifa lenye kuigwa kama ambavyo leo tunaisifia Jamhuri ya Kenya ambavyo inaendesha uchaguzi wake katika misingi ya uhuru angalau kwa asilimia kadhaa. Of course unajua siku zote siasa kama siasa ya majukwani ni siasa ya kutafuta ushawishi, ni siasa ya kuangalia weakness za mwenzio uweze kupata nafasi ya kusema. Ni siasa ambayo ukipanda jukwani unatafuta pale ambapo mwenzio amekosea. Lugha isiyofaa kwenye majukwaa ya kisiasa ni swala ambalo huwa haliruhusiwi. Lakini taratibu hizo pia zipo kwa mujibu wa sheria kwamba mtu anapokuwa ametumia lugha ambayo si rasmi kwenye majukwaa, sheria ziko wazi na huwa zinatekelezwa. Kwa hiyo rais alideclare kwamba siasa ambayo wanafanya zile zilikuwa si siasa safi, si siasa nzuri kwa matumizi mabaya ya lugha. Lalamiko la rais liderive kwa wanasiasa wakijua kwamba kuna sheria ambazo zinawalinda na zinaangalia makosa yao wakiwa kwenye majukwaa ya kisiasa. Kwa hiyo nafikiri hata kwa ile claim president aliyoisema pia wameisikia, na matumizi mengi ya maneno ya kisiasa huwa ni kutafuta ile ushawishi tu kwenye siasa, lakini kimsingi tuna sheria ambazo zinawalinda kwenye majukwaa hayo na zinawawajibisha pia. Ndio maana unaona hata 2020 kuna baadhi ya sehemu Tundu Lissu alikosea, alisimamishwa na baadhi ya viongozi wengi walipewa adhabu mbalimbali wakikosea kwenye majukwaa ya kisiasa. Kwa hiyo tunaamini kwamba matumizi ya lugha isiyostahili imezuiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kimsingi tukitekeleza ile sheria si tu kwa wanasiasa, kwa watu wote wadau wa siasa, kwamba tuishi katika ile misingi ambayo tumetengenezwa nayo ya sheria, misingi ya ile morals, maadili tu ya sisi kama sisi, kutotumia lugha mbaya. Nadhani deliverance ya hiki ambacho rais alikisema na mapokeo ya waliopokea na kwa kipindi ambacho wamezuiliwa kufanya mikutano kwa ule muda mpaka leo, nafikiri wanakwenda kufanya siasa iliyokamilika.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.